Jana imepigwa mechi ya kirafiki kati ya Simba Sport Club lakini na Al Hilal Omdurman ya Sudani ambayo inafundishwa na Ibenge, na mechi hiyo iliisha kwa kutoshana nguvu kwa kufungana goli 1-1. Good enough ni kwa mshambuliaji mpya wa klabu ya Simba ambaye ndo jana ulikuwa mchezo wake wa kwanza wa kuonekana mbele za mashabiki na amefanikiwa kujikatia tiketi ya mioyo ya mashabiki wa Simba baada ya kuifungia klabu hiyo goli lake la kwanza akiwa kwenye klabu hiyo. Hapa namzungumzia Lionel Ateba ambaye ni mshambuliaji mpya kutoka Cameroon. Amekuja kujiunga na Simba mwishoni kabisa mwa usajili. Simba walipata saini yake na jana amepata kuwaonyesha kile ambacho mashabiki na viongozi wa klabu ya Simba walikuwa wanakusudia kutoka kwake. Yeah. Na kwa hizi klabu mbili ukisajiliwa na ukaanza vizuri au ukaanza kwa mguu wa heri, ni bahati kwako, kwa sababu tunaona hapo hapo Simba kuna mshambuliaji mwingine Mukwala anapata shida sana kuiteka mioyo ya mashabiki wa klabu hiyo kutokana na in and out anazozifanya akiwa uwanjani, papara nyingi sana akiwa uwanjani. So naye pia inaonekana pia na tempa ya juu ambapo anatamani sana afanye kitu lakini anashindwa kufanya kutokana na kwamba kichwa hakijatulia. Anajaribu kufanya vitu hata sehemu ambapo haiwezekani, kitu ambacho kinamtoa mchezoni. Lakini mshambuliaji huyu mpya ambaye jana ndio ilikuwa mechi yake ya kwanza kuonekana mbele ya mashabiki amefunga goli na ni goli zuri sana ambalo mimi naamini mashabiki watakuwa wameshamkubali moja kwa moja na kumwingiza mioyoni mwao. So hiyo ilikuwa ni mechi ambayo imechezwa jana na ilikuwa ni mechi nzuri sana. Simba ndio ambao walianza kufunga goli ambalo nimesema limetoka kwa Leonel Ateba, lakini baadaye kipindi cha pili Al Hilal Omdurman wakaja kurejesha goli hilo huku wakiwa pungufu pia. Lakini tusijisaulishe kwamba Al Hilal mpaka sasa hivi huko kwao hawachezi ligi, ni kama wapo tu. Kwa kifupi ni kama hizi mechi ambazo wanazicheza za kirafiki ndo mechi za wao kujiandaa na mashindano ya CAF Champions League, kwa sababu wao wanashiriki mashindano hayo kutokana na kwamba mpaka sasa hivi CAF inajua kabisa kwamba au yenyewe kwenye zile ranking zao wanaamini Al Hilal ndo bingwa toka kipindi hicho ambacho ligi yao imesimama. So Al Hilal amekaa pale juu na CAF wanamverify yeye kama bingwa, na ndio maana mashindano ya CAF Champions League hata kama washiriki ligi lazima wawepo. So hizi mechi ambazo wanazicheza sasa hivi ni mechi ambazo wao ni za kujipima, lakini ukianza kuangalia unakuja kujua kwamba wenzetu wametuzidi mbali sana. Wenzetu kwenye upande wa uwekezaji wametuzidi mbali sana. Hii timu ya Al Hilal ukaujue ni miaka mingi sasa hivi ligi yao haipo na bado wapo kambini, wachezaji wanaishi kambini, wanakula, wanalishwa, hamna kitu ambacho wanaingiza wao. Unatakiwa ujue hilo kwamba ligi haichezwi, kwa maana yake hamna chochote ambacho wanaingiza, ila mfadhili wa hii timu au mwekezaji yeye ameamua kuikalisha timu yake kambini tu na wachezaji waendelee kuwepo pale kambini ili kuendelea kucheza au kushiriki mashindano yote ambayo yapo mbele yao. Na ikumbukwe kuna kipindi walitaka pia waje washiriki ligi ya Tanzania, wao wawe tu kama guest, yani si kwamba wao watakuwa ni the contender wa hii ligi labda maybe kwamba nao wanaweza kachukua ubingwa, no, ila wao watakuwa ni watu ambao wanashiriki, ni kama wao tu wanajiandaa na mechi au wanakuwa wanafanya mechi za tuseme ni mazoezi fulani hivi ambayo wao watakuwa wanapata kitu fulani kwa ajili ya maandalizi ya mashindano yote ya CAF, lakini ilishindikana na wakapewa kwenda Angola, ambako Angola ndo wanashiriki na wenyewe huko ligi, lakini bado mambo hayajakaa vizuri. So jana hii mechi ilikuwa ni nzuri. Ukiangalia kipindi cha kwanza Ni Simba ndio walichukua ile mechi, lakini kipindi cha pili wale mabwana walivyokuwa wanashambulia utafikiri sio hawa ambao hawachezi mechi. Simba alikuwa wamezidiwa kweli kweli, hususan pale ambapo walikuwa wametolewa kwa kadi nyekundu, so mpaka wanakuja kurejesha ile goli walikuwa wapo pungufu. So ni mechi ambazo Simba inahitajika iziangalie kwa jicho la pili, kwa sababu ndo mechi ambazo wao zinawapa uwezo wa kujua mpinzani ambaye wanaenda kukutana naye kwenye hatua hii ambayo inafuata ya CAF Federation Cup, ambapo watacheza na Al Hilal Tripoli ya huko Ethiopia. Ya huko Ethiopia, yes, watacheza nao. So Al Hilal Omdurman ni kipimo tosha, kwa sababu ukizungumzia ukanda wa huko maanake Ethiopia unapata Somalia, lakini unapata Sudani, ndo mechi za huko au ndo timu za huko ukanda wa huko ambazo Simba wameshaona mbali kwamba wacheze na Al Hilal ambayo na wenyewe wapo ukanda huo huo ambao Tripoli Al Hilal ya huko wapo. So ni kitu ambacho ni kizuri kwa sababu viongozi wameangalia na wakaona wafanye nini ili angalau waweze kupata ile rhythm ya klabu za huko ukanda mmoja. So Simba naamini kama walivyosema pia kwamba kuna mechi nyingine watakuja kucheza na Al Hilal hao au Omdurman before Al Hilal wakaondoka Tanzania. So inaonekana kuna mechi nyingine ambayo itakuja kurudiwa, itachezwa. So naamini sana kwenye kutengeneza kikosi. Mimi siamini kama Davis anafanya kazi hii kwamba eti ashinde. Hapana, mimi ninachojua ni kwamba anaitengeneza klabu, anaangalia combination gani ambayo inakuwa nzuri na kuwatengeneza wachezaji wake. So mpaka mechi inaendelea kuchezwa, yeye naamini anakuwa anafanya assessment ya wachezaji, nani acheze na nani, ni yupi akikaa na yupi, timu inaenda vizuri. Lucky enough kwa klabu ya Simba ni kwamba wachezaji ni kama wameshaanza kuzoeana, ameweza kuizoea ligi, lakini mashabiki pia mtaani wanatamba kweli kweli kwamba timu yao imeshaiva na timu yao inaenda kuchukua ubingwa wa Tanzania. Lakini niwakumbushe tu kwamba waga siku zote mbio unazokimbia mwenyewe ni mbio ambazo ni mshindi tosha. Ni mshindi tosha, lakini kama ukimbizwi na mtu yoyote au haupo kwenye mashindano ya kukimbizwa na mtu mwingine, basi lazima utakuwa mshindi. Lakini mimi naamini hii ligi ni marathon, na Simba wamecheza michezo miwili, wanaongoza ligi pale wakiwa na point 6, huku wapinzani wake wakubwa ambao ni Azam na Yanga wamecheza mechi moja moja, huku Yanga akishinda mechi yake ya kwanza, lakini Azam akidraw. So ni mapema sana kuanza kusema wewe ni bingwa kwa mechi mbili tena ambazo ni mechi za kawaida sana, naweza nikasema hivyo. Bado hajakutana na mziki ambao ni mkubwa na hajatoka nje ya daa kwenda kucheza. So ni mapema kuanza kusema wewe ni bingwa wakati bado mechi ndo kwanza zinaanza. So kikubwa ambacho mimi najaribu kuwasifu ni kwamba wanajaribu kuonyesha kuorganize timu yao, na inaonekana kwa kile ambacho kimeonekana pia jana kwenye mechi ya kirafiki. Or maybe tusubiri mechi nyingine hiyo ya kirafiki ambao wamesema itakuja kuchezwa, tuone ni nini ambacho kitatokea.